Na hivi sasa. KIGELEGELE, mambo vipi?
Safi, nashukuru. Salama sana.
Mwishoni kabisa nachomoa.
Ujue Yanga siku zote tunacheza kwa mahesabu. Hawa ukumbuke sisi hii mechi ya leo hawa tulikuwa tunacheza nao wanaongoza ligi ya kwao huku na sisi kule tunaongoza ligi. Kwa hiyo ina maana tulicheza pia na kikosi kilicho bora, lakini wamekutana na kikosi kilicho bora zaidi. Matokeo yaliyotokea 2-2 yanakwenda kufanya wao wabaki, Yanga anasonga mbele kwa idadi ya magoli. Tumelingana kila kitu, lakini kasoro magoli. Kwa hiyo Yanga na magoli mengi, wenzetu wa magoli machache. Hapa niseme tu tukutane na wale wenzetu wale watani wetu, niwaambie siku zote sisi tunatoa dozi kulingana na maradhi ya mgonjwa. Kwa hiyo wale Simbis aka Makolo aka Bata FC wao wajiandae tu kisaikolojia. Mechi inayofuata tutacheza mchezo jinsi watakavyoingia wao makolokolo.
KIGELEGELE, mmetoa sare hii mechi. Inaonekana kama vile mnaweza mkapata mkamchukua top flight ambaye ataongoza kundi, maybe anaweza kawa ni Azam.
Chukua Azamu. Sisi tunakutana na makolokolo.
Kisha nafasi ya pili.
Sasa yeye yule labda tukimbie, lakini yule tunakutana naye sisi. Lakini mimi niseme tu nimeridhika na matokeo, na hii tumekutana na timu ambazo zina uhai katika ligi ya Zanzibar, kwa sababu huwezi ukaniambia hawa KMKM na wale tuliocheza nao sijui ya ng'ombe zile ndio kama Yanga na Simba kwa ligi ile ya kwetu bara. Kwa hiyo sisi ndio maana tumekutana na timu ambazo ni bora. Kwa hiyo sisi bado tunasonga mbele yote kwa yote. Ni nini? Kwa sababu gani? Nikose raha kwa kipi? Hakuna. Sisi tunasonga mbele.
Leo mmetepeta leo.
Hakuna wewe, hakuna kutepeta. Anaona nimetepeta, tukutane hatua inayofuata.
Hii ndio busara yenu KIGELEGELE.
Wapi?
Mmemaliza.
Hawa tumecheza nao. Kwanza mimi nimeshakwambia KMKM ndio anaongoza ligi ya huku Zanzibar. Na wale Jang'ombe wale ndio, yani unavyoona KMKM na Jang'ombe ndio kama dabi ya Dar es Salaam, yani Yanga na wale makolokolo, yani Yanga na Simba, labda niseme Kiswahili sanifu. Kwa hiyo sisi tumecheza na vilabu ambavyo ni bora. Wale wenzetu wamepita tu kamtelezo, kamtelemko. Na kama uamini tukutane nao, tunatoa tiba kulingana na maradhi ya mgonjwa.
Hauna ucho kwa kiwango hichi, mkifika finali na mnyama inakuwaje?
Na wewe sasa ujiulize, kwa hatuna Aucho, hatuna Bangala.
Bangala
Kwa hiyo nani ajilaumu? Wajilaumu KMKM, wajilaumu wao Jang'ombe. Ndio uamini kwamba Yanga msimu huu tuna kikosi kipana.
Kwa kiwango hiki kukutana na mnyama inakuwaje?
Mnyama ndio nani?
Pia na full booster.
Kwa wachezaji gani alionao? Au full booster kina nani nani au sijui?
Wote wapo.
Akina Kina Mwogo Mchungu Kina Mwogo Mchungu tumeona.
Sio ni ndani. tupo ndani.
Akina Mwogo Mchungu tukutane. Nimeshakwambia mimi si baba issue. Simba hana wachezaji wa kubabaishia Yanga. Mimi nimekwambia Nani katepeta?
Tepeta leo.
Hakuna. Watoto wameshinda asubuhi kutwa nzima hapa sijui anaroga. Chana nao bana.
Shida haina. Maki, pole kwa matokeo uliyopata leo.
Hapana, hakuna pole.
Kwa nini?
Kwa nini unaambia pole?
2-2.
Hakunifunga mimi.
Kushinda leo. Shoni kabisa.
Wewe unafikiri unapocheza na mkubwa si lazima ujitahadhari? Na unategemea unaingiaje? Wewe umeingia kwa heshima. Kama umeingia kwa heshima, kwa taadhima lazima uweke mikono nyuma.
Watoto wamedai change.
Nini?
Wamedai change watoto.
Hapo wamerudishiwa change.
2-2.
Kuna change imerudishiwa. 2-2. Kuna change imerudishiwa maiona. Nani karudishiwa change?
Pata mashaka sana.
2-2. 2-2. Mimi naongoza ligi kuu bara na yeye anaongoza ligi huku Zanzibar. Kwa hiyo tumekutana wote tunaongoza ligi. Kwa hiyo lazima tupeane, huyu anipe na mimi nimpe. Tumepeana huyu mbili na mimi mbili. Leo aweke heshima yake na mimi aweke heshima yangu, mimi niko nusu finali. Yeye katoka na kwao. Aenda kula mashokishoki, mimi bado nipo Zanzibar. Nakutana na Azam kesho kutwa namtandika.
Sitoingiza kikosi, sitofanya mabadiliko, yani kadri siku tunavyozidi kwenda, ina maana kocha anaangalia mabadiliko ya kikosi kiko vipi. Sababu kuna wachezaji wengi hapa tumewasajili, lazima tuonyeshe mfano kwamba huyu aanze, huyu afanyaje, kesho na kesho kutwa tunaweka mabadiliko. Kwa hiyo usizanie kwamba mimi kwamba mabadiliko ya kesho kutwa kama ndio nitapanga kikosi hichi. Kuna kina Mayele Juma anakuja, kina Lidia Ucho, hiyo akawa lijue.
Kiwango hichi kama vile kina Mashaka kidogo akikutana na mtani.
Nani?
Nani mtani mtani?
Mtani gani?
Itakuwaje mtani
Nani?
Mnyama.
Ndo nani?
Kwa kiwango hiki.
Nani? Mnyama ndo nani?
Una Diarra.
Tunatafuna sisi.
Una Bangala.
Si nyama kwetu kutafuna.
Una Ucho. Una Ucho.
Kwani wapo huko?
Yana full boost.
Sawa, wako huko. Wewe umeona hapo?
Hawapo.
Kilichotokea nini?
2-2.
Huyu anashika nafasi ngapi?
2-2.
Huyu anashika nafasi ngapi huku?
Nafasi ya kwanza kwenye ligi.
Ya sana mimi bara.
Nafasi ya
Sasa watu wakubwa tumekutana. Tumekutana watu wakubwa. Yeye mkubwa na mimi mkubwa. Ila ukubwa wangu mimi nimemzidi kutokana kule bara kuna yani kule bara ligi ya kwetu sisi ina nguvu sana kupita huku.
Maana kama hilo booster lako hili kwa Mapinduzi.
Nini?
Hapo ushamaliza ndo maliza selection yote hapo.
Usinichekeshe. Unafikiri ndo kakamiwa wale kina jamaa sabiki na Shibolu ndo nimemaliza usajili? Au nimeweza kuweka bado vifaa bado vinakuja. Yaani hapo bado. Hilo tu hela tu picha yenyewe Jumapili utaliona. Yaani picha yenyewe utaliona Jumapili hapo. Yaani Azam ajiandae kabisa kurabishwa koni.
Wewe mtaka mtani?
Nakwambia hivi, wewe ndio shahidi utashuhudia. Azam ajiandae kurudishwa koni alabishwe yeye Jumapili hapo.
Unamtaka mtani? Unataka mtani unamtaka?
Watu walishie tu atoke mtani. Jumapili wabadilishe. Mtani acheza na mimi alafu Azam arudi tena na Mungu. Mimi nicheza na mtani. Alafu finali mimi nitakutana na Mungu. Kwa sababu ndio watu zangu na hasira nao. Sawa, aliwekea mtani nicheze naye, sawa na Mungu acheze na Azam. Sawa, alafu finali mimi nikacheza na Mungu kwa sababu na hasira naye tena. Unataka kuelekea nani yupi? Timu yana kuelekea mimi yupi nani?
Kwa shukrani.
Shukrani sawa ndio, shukrani lazima upongeze Matokeo ya kawaida, pole pole nini nipa pole na kazi gani?
Matokeo.
Mimi sikufungwa. Sasa matokeo unanipa pole nini?
Mwenyewe sana.
Mimi mwenyewe.
Sana. Ah, hamna.
Mimi mwenyewe ndio kwa.
Ya, kwa mikono miwili.
Na nani?
Kwa mikono miwili, unapokea kwa mikono miwili.
Ah, wewe mimi siwezi kupokea kwa mikono miwili. Toto mdogo yake mina pioyot. Toto mdogo yake mina pioyot. Ile michezo aloicheza na uchawi wao Yanga kaithibitio hawawezi kucheza na sisi yoyo. Kombe linarudi Tanzania bara kule kama kawaida, liendelee Jangwani, Afro Masai, Afro Mang'ati. Makolo kazi naye siku ya Jumanne au Alhamisi finali kule. Eti namtaka wewe, namtaka kemu kemu, umtaki kemu kemu, nakutaka wewe, sio nikimbie. Imekuwa kwako.